Anakupatia wewe ambao kwamba utakuwa umepika chakula chako ukalika mtu aje ale. Miongoni mwa faida tunaambiwa kwamba hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia mambo matatu, pointi tatu, ambao kwamba hizi pointi tatu ni muhimu sana. Jambo la kwanza, unasamehewa madhambi yako. Jambo la kwanza, samehewa madhambi yako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, inna min mujibatil maghfira it'ama muslim asaghabani. Hakika miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni lazima, ni wajibu kupata msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale utakapokuwa umemlisha ndugu yako Muislamu chakula. Kitendo cha kulisha ndugu yako chakula, ndugu Muislamu, ni pointi ya kwanza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakusamehe nini? Madhambi. Na Mwenyezi Mungu akikusamehe madhambi yako, utaingia motoni kweli? Huwezi kuingia motoni, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo kwamba ikiwa uko nayo utaingia motoni ni madhambi. Lakini unapolisha watu chakula, Mwenyezi Mungu nini? Anakusamehe madhambi yako. Miongoni mwa faida ni nini? Umebashiriwa janna. Ndio sahaba moja alikuja akajamuuliza Mtume swalla sala, asema kwamba ayu shay'in yujibul janna, ni mambo gani ambayo kwamba ama ni jambo gani ambalo ukilifanya basi ni wajibu kuingia peponi, lazima Mwenyezi Mungu akuingize peponi. Mtume swalla salam akasema kwamba alaika bihusni kalam wa badli ta'am, ni juu yako wewe uwe uko na maneno mazuri, lakini pia kwa nini utoe chakula wape watu wale, ufanye karamu watu waje wale. Ukiwa na maneno mazuri usidharau watu, usiseme uongo, usipuuze watu, usiodhi watu kwa ulimi wao. Ukiwa na maneno mazuri na huku vile vile pia unatoa watu, unalisha watu chakula chako, basi kwa mambo kama haya ni lazima fa nini utaingia peponi. Kwa hivyo pepo umeshabashiriwa na mapema kala Muislamu fa nini kabla hujafa. Sasa kumbuka hizi pointi tatu, ukisoma katika hadithi nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa nini atakuepushia na moto wa Jahannam, ambapo kwamba haya mambo matatu ndio ni kila Muislamu duniani fa nini anafanya nini, anazingatia haya mambo mangapi? Mambo matatu. Ndio sasa unaposoma katika hadithi nyingine watu ambao kwamba watakuwa wameenda motoni, wengine wako janna. Wale waumini wote ambao kwamba wako kule janna wataenda kutaja haya mambo mangapi? Matatu. Kwa sababu ukiyapata duniani ni yale yale ambayo kwamba utaenda kuyataja siku ya kiyama, yani utakapokuwa watu wameingia janna. Ni ile hadithi ambapo kwamba Mtume swalla salam asema kwamba sasa mimi leo nyinyi waja wangu nataka niwapatie jambo lingine la ziada. Wale waumini wote watamwambia Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu hujatusamea madhambi? Kwani Mwenyezi Mungu hujatuepushia na moto? Kwani Mwenyezi Mungu hujatuingiza peponi? Ni jambo gani hili ambalo kwamba ni la ziada? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba mimi nataka sasa munione. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Ataondoa zile pazia 70,000. Wale watu wa janna wote watamuona nani? Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kupata hizi pointi tatu. Ya kwanza usamehe madhambi, ya pili uepushwe na moto, ya tatu fa nini? Uingizwe janna. Sasa ukiyapata haya mambo kama haya, basi fa nini? Umeshafaulu. Kwa hivyo sasa Muislamu yote hata ukafanya ibada kiasi gani, lazima fa nini? Utazingia haya mambo matatu. Lakini ukilisha mtu chakula unayapata hapo kwa hapo. Haisubiriwi si siku gani siku gani, la. Unapofanya kitendo cha kulisha watu chakula, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako hapo hapo. Vile vile pia umebashiriwa pepo na janna fa nini utaingia, vile vile pia moto fa nini umeepushiwa. Kwa hivyo inshallah tukiendelea katika hadithi nyingine, Mtume swalla salam anatuambiaje? Anasema kwamba ayuma muslim kasa thauban ala urin, Muislamu yote ambaye kwamba amemvalisha ndugu yake nguo baada ya kwamba alikuwa yuko uchi, yani ukamwona Muislamu mwenzako yuko uchi, ukaamua kumpatia nguo yako wewe. Na si lazima ukisikia mtu yuko uchi umuone labda anatembea na bukta peke yake, la. Hata kama unamuona kanzu ya ndugu yako Muislamu imeraruka raruka, pengine hana uwezo wa kuishona, yuko uchi mtu kama huyu, ukampatia kanzu mzuri zaidi, basi wewe utakuwa fani, utakuwa umemstiri. Ama labda kila siku unamuona Muislamu ndugu yako amekuja msikitini na hana kanzu kila siku, miaka miaka, jua kwamba huyu mtu yuko na upungufu wa nini? Wa kanzu ama wa vazi. Ukamnunulia ama ukampatia yako, ukafanya nini? Umemstiri kwa sababu yuko uchi mtu kama yule. Basi utakapofanya kitendo kama hicho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikiliza, atakulipa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kasahu Allahu min khudhil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kukuvalisha na wewe pia vazi ama nguo ambayo kwamba kala yake ni ya kijani, iko green za huko janna, ambapo kwamba kila mmoja anajua kwamba zimekuja katika hadithi ya kwamba watu wote siku ya kiyama watafufuliwa ile hali wako uchi, ile hali wako uchi.
Hakuna nguo yote ambayo kwamba kwa nini uko nayo, vile ulivyozaliwa ndivyo utakavyofufuliwa. Mpaka na Aisha anamuuliza Mtume, kwa hivyo sasa watu watakuwa wanaangaliana uchi zao? Mtume swalla salam asema kwamba la, kila mmoja atakuwa kuna jambo la kumshughulisha. Hutakuwa uko na time wewe ya kwa nini ya kumwangalia mwenzako yuko vipi, kwa sababu kila mmoja kwa nini yuko na wasiwasi, mimi nitaingia wapi leo. Ile nafasi ya kumwangalia mwenzako kwa nini itakosekana, watu wote watakuwa wako uchi. Lakini kwa bahati mzuri wewe, nafasi ya janna itakapokuwa imeshafika sasa, watu wa janna wanaingia janna. Hatuwezi tukaingia janna tukiwa tuko uchi. Tutafanya nini? Mavazi. Tutafanya nini? Mavazi. Sasa wale watu wa janna wote watavalishwa mavazi, lakini hawa ambao kwamba walikuja wakajasaidia watu na kipande cha nguo ama nguo wakajistiria, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ni kwamba Mtume asemaje? Mwenyezi Mungu atanikuvalisha mavazi ambayo kwamba kala yake ni ya green. Sasa wewe ukitakapo imagine kwamba kiama kimefika, watu wote labda wamevaa kanzu nyeupe mfano, lakini Mwenyezi Mungu akuchagulie vazi kwamba vaa hii nguo ya green, utajisikia raha kiasi gani? Watu wote wamevaa ladha ni kala tofauti tofauti, lakini Mwenyezi Mungu akuchagulie hii green, wewe ndio inakufaa. Basi utakapokuwa umevaa ile nguo utajiona wewe ndio uko smart. Watu kwa nini watakuwa wanakuonea wivu mtu kama wewe? Kwa sababu umevaa nguo za kipekee. Lakini pia hadithi inaendelea, tunaambiwa kwamba wa ayuma muslim, na muislamu yote at'ama, ambaye kwamba amemlisha ndugu yake Muislamu anajui baada ya kwamba alikuwa yuko na njaa, atamahu Allahu min thimari janna, basi mtu kama huyo siku ya kiyama Mwenyezi Mungu ataenda kumlisha matunda ya peponi. Pale ambapo kwamba ndugu yako alikuwa yuko na njaa ukapika chakula, mtu kama huyo akaja kula, ukamwalika aja kula kile chakula, basi chukua ualishi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu pia kuna pale pa nini ataenda kukualika wewe, utaenda kula nini? Matunda ya peponi. Na ukisikia ni matunda ya peponi, matunda hapo kwamba ni mazuri. Unaposoma katika hadithi ni kwamba watu wote vile vile baada kama wafufuliwa watakuwa wanasikia kiu na njaa, sio? Lakini sasa Mwenyezi Mungu hataki tuingie peponi ile hadi kwa nini? Tuko na njaa. Sasa kuna ualishi fulani ukisoma katika hadithi tofauti tofauti kwamba Mwenyezi Mungu chini ya arshi ameumba nini? Mji. Ule mji ameumba na miti iko na vivuli vizuri sana. Basi pale kutakuja kwa meza za vyakula. Watu wa jana lazima wapitie pale kwanza. Mwenyezi Mungu atawalika watu wale washibe, ili sasa mtakapokuwa mmeingia peponi utaingia peponi hali umeshiba. Lakini sasa kwa mtu ambaye kwamba atakuwa vile vile yuko na tabia za kualika watu chakula, basi Mwenyezi Mungu fa nini ataenda kwenda kualika katika ualishi kama hunu. Kwa hivyo ni muhimu sana Muislamu utakapokuwa umepika chakula ufanye nini? Ualike na mtu, na wewe pia Mwenyezi Mungu siku ya kiyama fa nini ataenda kwenda kukualika. Kwa hivyo sasa hii yote ni miongoni mwa faida ambayo kwamba mtu yeyote akizitaka kwa nini anazipata. Lakini pia hadithi ikaendelea mbele ikasema kwamba wa ayuma muslim, na muislamu yote ambaye kwamba saqa muslima, amemnywesha ndugu yake kinywaji kinywaji yani maji, saqahu Allahu azza wa jalla min rahikil makhtum, basi kitendo kama hicho ulichokifanya, umemnywesha ndugu yako maji baada kama alikuwa yuko na kiu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kukufanya nini? Ataenda kunyeshwa kinywaji na wewe kizuri zaidi ambapo kwamba kifanya nini? Kilichofunikwa. Yani hiki ni kinywaji ambapo kwamba kiko huko jana. Utakapokuwa umemwona ndugu yako Muislamu anasikia kiu, ukampatia maji akanywa, ama ni kinywaji chochote, pengine umemwona na labda umekutana naye dukani ukamnunulia soda, ama ni maji, ama ni juisi, kinywaji chochote, lakini alipokunywa kiu yake ikamalizika, basi na wewe mtu kama wewe sasa inapofika siku ya kiyama Mwenyezi Mungu afanye nini? Atakupatia kinywaji ambacho kwamba hicho kinywaji ukinywa ni kile kinywaji ambacho kwamba utakiona ni kizuri, kinywaji ambacho kwamba kinapendeza, ni kitamu, utaenda kwa nini? Utaenda kwenda ni kuburudika. Hii yote ni miongoni mwa fadhila ambazo kwamba mtu akimfanyia mwenzake hapa duniani, basi Allah subhanahu nini ataenda kwenda kumlipa siku ya kiyama. Lakini pia ndio sasa utakapokuwa umeingia peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akajasema nini? Inna fil jannati ghurfa la ghurfa, kule peponi kule kuko na nini? Kuko na vyumba. Vyumba kama hivi vikajasifiwa katika hadithi tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yura dhahiruha min batiniha wa batiniha min dhahiriha. Hivyo vyumba ikiwa uko nje ya hiyo nyumba yako utaona ndani venye kuko, utaona pengine ni kitanda chako venye kiko, pengine labda ni makochi yako venye yako, kila kitu ambapo kwamba kimetajwa katika peponi utakiona kabla bado kujaingia kule peponi. Kwanza, jambo la kwanza, kwa nini utaanza kuona kila kitu ambapo kwamba kiko katika ile pepo.
Na ukitaka kujua vile vitu ambavyo kama viko katika ile nyumba huko peponi, nenda uende ukasoma katika ile Suratul Ghashia ile. Mwenyezi Mungu ameelezea nini? Ameelezea vitanda ndani yake, ameelezea mazulia ndani yake, ndani yake kuna nini, kuna nini. Sasa yale mambo yote utayaona kabla fa nini kujaingia ndani. Yaani utakapopewa ruhusa kama ingia jana, utakapokuwa umekaribia ile nyumba, yale mambo yote fa nini utayakuta pale ndani, utayaona kabla bado hujafika. Lakini pia utakapokwenda kuingia mle ndani, ukiangalia nje, basi kule nini utakuwa unaona nje bila wasiwasi wote. Pia utakapokuwa umeingia ndani, ukiangalia compound yako, yani haimaanishi kwamba umeingia katika nyumba yako kule peponi. Ukitaka kuangalia upande mwingine, lazima mpaka utoke tena uende ukachungulie. La, pale pale ulipo fanini, ukigoka upande hunu unaona mazingira yote venye yako, eh? Pengine utaona miti ni ya green, miti mingine ni ya yellow, majani yake kuko na sampuli sampuli tofauti tofauti. Pengine ukiangalia huku pia Mwenyezi Mungu amekuweka sare, labda kuko na swimming pool ndani yake. Ukiangalia huku pengine kuko na ndege tofauti tofauti, na kila ndege atakuwa kwa nini anatoa milio ambayo kwamba ni ya kupumbaza wewe. Ndio viongoni mwa viumbe ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwajalia wako na sauti mzuri ni nini? Ni ndege. Ndege watakuimbia kwa sauti tamu tamu tofauti tofauti na ni kala tofauti tofauti wale ndege kule jana. Sasa utakapokuwa uko ndani kila kitu kwa nini utakuwa unakiona. Lakini nyumba kama hii ni Uislamu haiwezi kupata kila mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbele ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba adahullahu liman, imeandaliwa nyumba kama hii ni kwa yule ambaye kwamba atama ta'am, amelisha watu nini? Chakula. Tumerudi pale pale, utakapokuwa umemwalika mtu kuja kula chakula chako, basi nyumba kama nini itakuhusu. Vile vile pia waafsha salamu, na akawa yeye pia yuko na tabia za nini? Za kusalimia watu. Utakapopata ndugu yako Muislamu umsalimie, hata kama sio Muislamu msalimie kwa ile salama ambayo kwamba ataelewa, lakini fanini atakujibu. Kwa sasa ikiwa takuwa tunalisha watu chakula na huku vile vile pia tunaheshimu watu, tunawasalimia watu mara kwa mara mara kwa mara, basi vile vile pia mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba waswala billaili wa nasu niyam, akaswali usiku ili hali watu wamelala. Basi ukitekeleza haya mambo matatu, ndo sasa hiyo nyumba sasa ndio fanini ndio itakuwa ni yako sasa, umebashiriwa. Kwa hivyo sasa hii yote inapata ni nini? Utapata fadhila tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuja ukajalika watu vyakula tofauti tofauti, vile vile ukafanya nini? Ukafanya vile kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tukiendelea katika hadithi nyingine inshallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema kwamba man atama akhahu khubza, mtu yoyote ambaye kwamba atamlisha ndugu yake mkate, hata yushbiahu, mpaka akashiba, wasaqahu hata yurwiyahu, akamnywesha maji ama kinywaji chochote mpaka huyu mtu akatosheka. Basi katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba baada Allahu Ta'ala aninari sab'a khanadiqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayekupushia wewe na nini? Na moto wa Jahannam. Mahandaki mangapi? Mahandaki saba. Yaani utakapomuona ndugu yako yuko na njaa Muislamu, ukampatia mkate akala akashiba, ukampatia na kinywaji ni chochote, ikiwa ni chai utakuwa umempatia mkate na chai, ikiwa ni mkate labda ukampatia na juisi, ikiwa ni mkate ukampatia na akala akashiba. Na ulama wanasema si lazima iwe ni mkate kweli, kwa sababu ilikuja kama mfano. Hata pia chapati pia akala na supu ya mbuzi ni sawa, chochote ambacho kwamba ni chakula bora, yani ndugu yako Muislamu ale ashibe. Ndio imekuja kwa maana ya mkate, lakini si lazima iwe ni mkate, ni chakula chochote mtu akala akashiba, ukampata na kinywaji akanywa akashiba, basi kwa hicho kitendo ulichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa nini anakuepushia, anakuweka mbali na moto wa Jahannam kwa mahandaki mangapi? Mahandaki saba. Akasema kwamba mabaina handakaini, katikati ya mahandaki mawili, masirat, yani ni mwendo, ni masafa ya mwendo 500 sana, miaka 500. Yani kutoka handaki la kwanza mpaka ufike handaki la pili, hapa katikati kuko na miendo ya miaka mingapi? 500. Lakini hili litakuwa ni mahandaki mangapi? Mawili. Sasa mahandaki ni saba. Sasa fikiri utakuwa umewekwa mbali kiasi gani katika moto wa Jahannam. Hizi ni ofa. Tukitaka njia Waislamu za kuepushwa na moto vile vile na kuingia peponi kwa haraka ni kulisha watu nini? Chakula. Tena sasa hii ni hadithi ni fupi, lakini iko na maelezo marefu sana. Ikiwa hii ni hadithi bado hujaelewa wewe, fanya hivi, chukua kijiti, hebu jaribu kuchora mstari hapo mbele yako.
Alafu upige step 5, uchore tena mstari mwingine, upige step 5, uchore tena mstari, uchore mistari 7 mbele yako. Baada ya pale sasa urudi tena katika mstari wa kwanza na wa pili, andika 500 miaka, yani miaka 500. Wa pili na watatu andika tena miaka 500. Uendelee hivyo hivyo mpaka katika ile 7 uliofika. Alafu hesabu kule kote ni 500 ngapi ngapi kule? Ni 500 ngapi ngapi ngapi. Kwa hivyo ikiwa baina ya mahandaki mawili ni masafa ya mwendo miaka mingapi? Miaka 500. Lakini sasa ni 7. Sasa 500 mara 7 ni ngapi? Bila shaka itakuwa ni 3500. Hizi 3500 ni umbali ambao kwamba Mwenyezi Mungu nini amekuepusha na huo moto. Kwa sababu mahandaki ni nini? Mahandaki mangapi? Ni 7. Na maana ya mahandaki ni nini? Ni mashimo ya moto wa Jahannam. Usikia mahandaki ni nini? Ni mashimo katika lugha nyingine. Sasa ikiwa shimo la kwanza mpaka mashimo 7 katikati yake, ukipiga mahesabu ni 507 pale itakuja 3500. Wewe fikiria utakuwa fa nini? Umeepushwa na moto kiasi gani? Yaani kifupi, huo moto ili ukupate katika moto wa Jahannam lazima usafiri sehemu ambapo kwamba utakuwa huo moto huko. Usafiri hivyo kwa muda wa miaka 3500 ndio fa nini ukupate. Lakini huo moto hauwezi ukasafiri kwa sababu pale pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu alipoweka atafanya kuzuia. Wewe moto adhibu wengine, lakini huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu. Umelisha chakula, Mtume akasema ahahu, yani maana yake ni moja, ndugu yako mmoja unaepushwa na moto hiyo 3500. Haya, ukalisha wawili uta times by 2, ukalisha watatu uta times by 3. Sasa ikiwa wewe kila siku wewe unafanya nini? Unaalika watu mpaka labda mpaka siku 7. Baada ya siku 7 utafanya nini? Utakuwa umeepushwa na moto kilomita ngapi? Masafa mangapi? Ikiwa kila siku wewe ama kila wiki unalika watu 10, je, utakuwa umeepushwa na moto kiasi gani? Hii yote ni ujira ambao kwamba tunapata pale ambapo kwamba tutakuwa sisi kwa nini tumelisha watu chakula. Unaona? Kwa hivyo ibada kubwa sana miongoni mwa ibada ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anakuepushia na moto unaingia peponi nini? Ni kulisha chakula. Lakini sasa pamoja na hayo yote, ndio sasa tukaambiwa kwamba ikiwa ndugu Waislamu tuko na uwezo sisi, ikiwa tuko na uwezo, Mwenyezi Mungu ameturuzuku mali, si ndio? Tujaribu kutafuta janna, kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa nini? Kupitia kwa watu, kwa nini waje wale kile chakula? Kwa sababu pale mwenye kufaidika ni mmoja, ni yule ambaye kwamba atakayelisha, sio huyu mwenye kula. Huyu mtu ambaye kwamba umemwalika akaja kula yeye, huu ujira hapewi yeye, unapewa wewe ambaye kwamba wewe ndio nini, ndio uliyesababisha. Unaona? Sasa ukumbuke ujira ni ule ule. Lakini huyu mtu ambaye kwamba amekuja akaja kula kile chakula yeye, labda atapata ujira wake, labda ni zile, labda ni dua za kula na sumani za kula basi. Lakini ujira kwamba umepushwa na moto ni huyu mfanyaji. Unaona? Kwa hivyo ikiwa sisi kwa wiki tuna uwezo wa kulisha watu 50, kwa nini tusifanye ili hali ni jambo la kheri? Utasema madhambi yako, utaepushwa na moto. Vile vile Mwenyezi Mungu ataenda kukualika katika uwalishi wake siku ya Kiyama, utaingizwa janna. Ikiwa tuko na uwezo wa kualika watu kila wiki ama kila siku ama kwa muda wowote watu wengi, basi kwa nini vile ambapo utakuwa unafanya wingi wa kualika watu, basi ndio ule ujira kwa nini ndio unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa. Kwa hivyo sasa ikiwa ndugu Waislamu hatuwezi kabisa, labda hali ni ngumu nini na nini. Kwa wale watu ambao ni maskini kabisa ndo hali ni ngumu kabisa, basi jaribu hata kama basi ni kwa umri wako basi mtu mmoja ndio huwezi kabisa, sasa ndio ule fukara wa mwisho, basi jaribu hata kama ni kwa umri wako mara moja, kwa sababu Mtume asema ndugu yako Muislamu ukamfanya hivyo, basi utafanya utaenda kwenda ni kuepushwa na moto kwa kiasi kama hicho ambacho kwamba tulichokitaja. Kwa watu ambao kwamba wako na mamali mashallah, wao wakusanya watu wengi. Kwa mtu ambaye ni maskini kabisa, basi ajaribu jaribu. Kwa hivyo uzuri ni wewe pia utakapokuwa umealikwa siku nyingine, wewe pia ufanye mpango ualike mtu. Usifanye nini, usialikwe tu mpaka umri wako. Faida atakuwa anapata yule mwenye kukualika. Lakini wewe pia siku nyingine ualikwe, siku nyingine fanya uandae chakula, fanya nini, ualike mtu. Ule ujira aliyopata yule aliyekualika juzi, na wewe pia ujira kama ulifanya nini upate. Kwa hivyo hakuna ibada kubwa Uislamu ambapo kwamba inafanya nini, inatupishana moto kwa haraka, inatuingiza katika rehema za Mwenyezi kwa haraka kama ibada ya kulisha watu chakula. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kila mmoja afanye nini, alike watu kulingana na uwezo wake, na watu kulingana na uwezo wake.
Ndio sasa ulamaa wakatuambia kwamba watu wote siku ya Kiyama wataenda kujuta. Yaani watu wema siku ya Kiyama wataenda kujuta na watu waovu pia siku ya Kiyama wataenda kujuta. Watu waovu wataenda kujuta kivipi siku ya Kiyama? Wataenda kujuta watu waovu kwa sababu gani? Watakapoona wale waumini wamelipwa ule ujira mkubwa siku ya Kiyama, watatamani afadhali pia sisi nasi tungelikuwa sisi ni waumini tukafanya mambo kama haya, sisi pia tungelikuwa tuko kama hawa. Wanajuta, lakini sasa yale majuto yao, hiyo nafasi imeshaisha. Lakini ulama wakasema kwamba mpaka waja wema pia wale watu pia wataenda kujuta siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakapokwenda kuona ule ujira ambao kama Mwenyezi Mungu amewalipa kwao, watatamani afadhali ningelizidisha. Wanajuta, afadhali ningezidisha. Yaani mimi nilifanya kama kubahatisha bana, mchezo mchezo, kumbe ni ujira mkubwa kiasi hiki. Watafanya nini? Kujuta. Ndio sasa hapa tunakumbuka kile kiswa, mwalimu mmoja, yani ustadhi mmoja alikuja akaja safiri na wanafunzi wake outing. Wamesafiri huko kote huko, akasafiri na wanafunzi mpaka ikafikia usiku, bado nyumbani ndio fanini hawajarudi. Usiku ulikuja ukaja kuwapata katikati ya njia. Basi walipofika pahali pengine vile, wakajiona ile sehemu iko na tope nyingi sana, iko na tope nyingi sana. Sasa kawa sasa, yani kila atakayepita pale ni lazima atapita kwa shida kule ule mitelezo nini na nini. Sasa yule mwalimu kupita na wale wanafunzi vile vile kupita, huyu mwalimu akaangalia akasema kwamba hii hapa tope ni kwamba kila atakayepita, kwa nini hizi tope zinapatia shida? Sasa akaamrisha wale wanafunzi, nyi wanafunzi, haya kila mmoja fanini aanze kuzoa hizi taka. Kunja kanzu yako, fanini uzoe taka ukisika katika kanzu yako hizi tope, kwa sababu ikiwa sisi tumepata tabu, wale watakaokuja waje fanini, waje wapite kwa usalama. Basi wale wanafunzi pale pale wakaanza kuzoa zile tope, wakafanya wakisika katika kanzu, kwa sababu ni amri ya mwalimu wao, ni amri ya ustadhi wao. Basi kawa sasa kuko na wanafunzi baadhi wakajaza maeneo zile kanzu zao tope, wakajaza kwa sababu ni amri. Yule ustadhi alikuwa ameshawaambia kadri utakavyoweza. Sasa wengine wamesema vile utakavyoweza, wengine wakachukua kidogo tu huku na huku, wasema mimi tayari bana, hii tosha hii. Ona, wengine wakakunja kanzu zao wakajifanya kana kwamba yani wamebeba lakini hawajabeba lolote. Na sasa ni usiku, ustadhi haoni, atajuaje? Ona, sasa ni safari ikaendelea. Yule mwalimu akasema kwamba hizo tope msizitupe pahali, kila mmoja aende nazo mpaka kwake nyumbani. Atakafika kwake nyumbani aende akaziweke vile ziko. Kesho asubuhi ndo uamke uende ukaangalie pahali pazuri, hizo tope kwa nini uende ukazitupe. Basi wale wanafunzi wakafanya nini? Wakaanza kwenda na zile tope. Wanafunzi wengine wamejaza tope kwa wingi, wengine wamechukua kidogo tu kwa sababu hukulazimishwa ubebe nyingi. Wengine wakadharau sema sasa hata nitachafuka bana, mimi hata siwezi beba, lakini wakakunja kanzu zao wakajifanya wamebeba na wao. Safari ikaendelea, kila mmoja ikifika sehemu yake ya nyumbani afanya nini? Anika tope zake hapo analala. Basi kila mmoja akafanya hivyo. Kulipopambazuka kesho asubuhi, zile tope zote kumbe zimegeuka zimekuja kwa nini? Dhahabu. Basi wanafunzi kweli wakaanza kujuta kweli kweli, yani kumbe zile tope za jana zimefanya nini? Zimegeuka zimekuwa dhahabu. Basi pale pale wote wakaanza kujuta sasa. Hawa ambao kwamba walibeba nyingi wakatamani, ningelijua mimi sasa ningefanya nini? Ningebeba kanzu mbili mbili, nikabeba mirundo mikubwa. Unaona, wanajuta wale watu ambao kwamba walibeba kidogo pia wafanya nini? Wakajuta sema, leo mimi ningelijua pia mimi fanya nini? Ningebeba kama huyu. Unaona, wale watu ambao kwamba walikunja kanzu zao wakadharau. Ikawa imefika pahali sasa wao ndo fani ndo wanalia kabisa. Unaona, kwa sababu hawakujua ya kwamba hizi zitakuja kuwa nini? Dhahabu. Basi pale pale katika mji fitna ikaingia, wazani na nini, sema kwamba ustadhi, kwa nini ulichukua dhahabu nyingi ukawapatia hawa hao ukamnyima nini akapata kidogo? Ustadhi akamwambia kwamba la, hiyo nafasi kila mmoja afanye nini nilimpatia, kila mmoja aende akayafanya nini, akachukua kile kiasi ambacho kwamba atakachoweza. Hasa mimi kila mmoja afanye nini, ajilaumu mwenyewe. Ndio mfano kama hunu sasa ni wale watu ambao kama watakuwa wamefika katika kule jana. Sasa wale ambao kama walikuwa wanaalika watu wengi zaidi hapa duniani kwa chakula, malipo yao ni makubwa na misamaha yao itakuwa mikubwa zaidi.
Unaona? Lakini wale watu ambao kwamba walikuwa wako na uwezo mkubwa wakajalika watu kidogo, watu kama hawa pia vile vile wataenda kujuta. Lao sisi tungelijua tungefanya zaidi, tukafanya nini? Tukawa sawa sawa na hawa. Na wale watu ambao kwamba walikuwa na mali lakini wakadharau, wasema sio lazima ualike watu bana, mali ni yangu mwenyewe bana, sio lazima tuile watu. Ndio mfano wale wanafunzi ambao kwamba walikunja kanzu zao hajabeba kitu, lakini ilipofika kesho yake fanya nini? Wakajuta. Kwa haya machache inshallah, Allah tupatie tawfiki inshallah.